Leo niko Ukerewe, sijajua idadi ya wananchi hawa. Kwa hiyo baada ya Ukerewe, maana yake naenda kukamilisha wilaya ya Kwimba. Mkoa mzima nitakuwa nimetoa nafasi ya kuwasikiliza wananchi. Msisubiri viongozi wa kitaifa wakaja. Sisi ndo tupo hapa, ndo tunaishi na nyinyi, na mkuu wa mkoa ndo rufaa yako ya juu. Mtendaji wa kata lazima asikilize wananchi, afisa tarafa lazima asikilize wananchi, mkuu wa wilaya lazima asikilize wananchi, mkurugenzi na wakuu wa idara waweke utaratibu katika idara zao kusikiliza wananchi na kutoa huduma bora kwa wananchi. Mkuu wa mkoa katika mkoa ndio kiongozi wa juu. Huku walikujibu nini? Kwenye kata walisemaje? Kwenye tarafa walisemaje? Halmashauri imesemaje? Mkuu wako wa wilaya amesemaje? Mimi mkuu wa mkoa. Msisubiri akaja kiongozi mkasema leo ndio tunatoa kero ya kwenye kijiji ambayo mtendaji kata alitakiwa kuishughulikia. Tunafanya hivi si tu kusikiliza kero, lakini kuzipatia majawabu. Na upo utaratibu umejengeka. Anaweza mkuu wa wilaya akatoa na maelekezo, lakini watendaji wasishughulikie. Nimetoa siku 14, yaani kama leo hapa tutakapowasikiliza wananchi, siku 14 niandaliwe kablasha lililokamilika kwamba kero hizo zimeshughulikiwa ndani ya siku 14. Mimi nimekuja kufanya kazi na watendaji mnielewe, nimekuja kufanya, maana mna tabia baadhi ya watendaji wanasema alichoagiza mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya ni siasa tu. Siasa, jaribu uone sasa. Sisi kuwakusanya hawa wananchi wametoka maeneo mbalimbali, tuje tuwape matumaini hewa. Tumekuja kuhakikisha kila mmoja changamoto yake inaisha. Kwa hiyo kama ni mtu wa ardhi, hakikisha unafanyia kazi. Kama watu wanalalamika mradi mbovu, sekta husika lazima ifanyie kazi. Kwa hiyo hatukuja hapa sisi kutengeneza siasa, tumekuja kufanya kazi. Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana, amewezesha miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo pamoja na miradi mingi, lakini pia wananchi wawe na furaha, wafurahie huduma za ofisi ya serikali. Sio unaenda ofisi ya serikali umeshakata matumaini. Yaani unaenda unasema basi naenda tu, watu wenyewe wale unawajua korofi, hawana lolote. Sio serikali ya Mama Samia. Mama Samia anataka watendaji tuwapokee vizuri, wananchi wetu tuwahudumie inavyotakiwa. Sio mtu anafika ofisini kwako ndio kwanza umeshikilia kikombe cha chai na vitumbua unakunywa, alafu mwananchi anaeleza, baadaye anasema umenielewa, unasema ulisemaje? Nachukia sana vitendo hivyo. Unamsikiliza mwananchi, mara umeingia kwenye grupu wa WhatsApp umetupia na manini huko, baadaye mwananchi anaeleza, anaona kama vile umsikilize. Tuwe serious, tuwapokee wananchi wetu vizuri, tuwasaidie, tushughulike na matatizo yao. Huo ndio mwelekeo wetu. Mwanza bila kero inawezekana. Ukerewe oye! Nimeona niyaseme haya ili nitoe mwelekeo. Nataka nini? Mimi dhamira yangu ni wananchi kuwa na furaha na serikali yao. Nyie mmekuwa na wakuu wa mikoa ngapi? Hiki kitendo nachokifanya mliwahi kufanyiwa? Sasa maana yake mimi dhamira yangu nina deni kwa Samia Suluhu Hassan la kuonyesha ubunifu wangu, uadilifu wangu, uchapakazi wangu na matajiri wangu wa kunilinda ni nyinyi wananchi wa Ukerewe, ni nyinyi wananchi wa Mwanza. Ndio maana nimekuja, kwa sababu nyie mkiwa na furaha mtafurahia serikali ya Samia Suluhu Hassan, na mimi na deni hilo la kumsaidia Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo, naomba sasa, niko tayari anza kusikiliza kero za wananchi. Asanteni sana.
Liberatus Mlebele, kijiji cha Namagondo. Moja, uzabuni tenda kazi wamepewa watu kutoka nje ya Ukerewe. Pili, shule ya sekondari Kornelia Magembe na Chief, wanafunzi wanakaa chini bila madawati wakati mzabuni alipewa zaidi ya milioni 67. Tatu, hospitali ya wilaya hakuna sehemu ya ndugu wa wagonjwa kukaa. Nne, mikopo ya wanawake na vijana walemavu baadhi ni hewa. Tano, ambulensi boti ikitumiwa kupeleka mgonjwa referral, mgonjwa anatakiwa alipe. Sita, jengo la utawala la halmashauri limesimama ujenzi na lilitengewa shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi. Mpo hapo? Auditor huyo.
Sawa.
Liberatus,
Naam.
shuka moja hoja baada ya nyingine. Haya, nimeshazisoma hizi.
Asante mkuu wa mkoa.
Nani kapewa tenda nje ya Ukerewe?
Sawa.
Watanzania ni wamoja.
Serikali inapotoa fedha zake kuelekeza miradi husika kwenye baadhi ya halmashauri, huwa ina lengo la kuinua uchumi wa watu walio eneo husika. Lakini suala hili limekuwa kinyume na hapa wilayani Ukerewe. Kwa mfano, saruji za kujengea hapa tunapewa kutoka kwa mtu mmoja anaitwa Bruno A. Sungwa, yuko Dodoma. Keda Limited wa Dar es Salaam. Mzale Hardware and General Supplier yuko Bukoba. Huyu ana supply hadi vigae kutoka Dar es Salaam. Ile hali bei ya vigae, saruji na mabati, bei yake ni sawa na ile inayouzwa Ukerewe kwenye maduka ya Nasia. Wafanyabiashara wa ndani hawa wengi mitaji yao ni midogo, wanazikimbilia taasisi za fedha ili wapate wakuze mitaji. Wanakopa, lakini hatuwapi fursa inapotokea fursa kama hii. Na tunapopata ugeni wa kitaifa, mfano ujio wa Mwenge, tunawakimbia watusapoti ili tuweze kuendeleza hili.
Wewe una biashara gani?
Mimi ni mjasiriamali,
Biashara yako ni nini?
biashara yangu ni kibanda.
Nikajua na wewe unauza hivyo vitu ili upewe na wewe hizo kazi.
Hapana, nina ndoto ya kufika huko.
Haya, mkurugenzi atajibu. Endelea shule ya sekondari.
Kwa mfano, unakuja hapa, hela iliyotengwa na Mheshimiwa Rais ni maarufu kama hela ya Uviko 19. Hii fedha ilitengwa kwa ajili ya kujenga madarasa. Namagondo pale tulijenga madarasa, lakini tulivuna msitu wa shule ya Namagondo uliokuwa na takriban miti 800. Shule zingine ambazo hazikuwa na misitu zilikamilisha majengo. Hasa hoja yangu ni kwamba shule zingine ambazo hazikuwa na misitu mbona zilikamilisha? Lakini bado hapa hapa wazabuni wa nje, alipewa mzabuni wa nje shilingi milioni 67 keshi ili asambaze madawati. Mpaka leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watoto wanaosoma Korneli Magembe, shule ya sekondari Chifu Rukumbuze iliyo kata ya Mliti na Irugwa wanakaa chini, hawana madawati. Ile hali hela alipewa keshi. Mheshimiwa Mkurugenzi pamoja na baraza lake la madiwani wanalijua hili, wamehusika.
Haya, twende hospitali ya wilaya.
Hospitali ya wilaya Ukerewe kwa kweli hatuna sehemu ya kukaa kusubiri muda ufike kama utakuwa umechelewa kuja kumwona ndugu yako. Tunakaa sehemu ya jua, ije mvua lije jua, ni la kwetu. Tulikuwa na jengo ambalo lilikuwa limejengwa maalum kwa ajili ya hiyo kazi, lakini mkurugenzi na madiwani walipangisha lile jengo wakaweka duka na mgahawa. Jengo lingine wamepangisha redio, kituo cha redio kinaitwa Refi FM. Kwa hiyo sisi wananchi, ukifika pale kama umetoka visiwa vya mbali, ukafika muda wa kumuona ndugu yako umeshaisha, hauna sehemu ya kukaa ukisubiri muda mwingine ili umuone ndugu yako.
Haya, lingine.
Kingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni hizi fedha za 10% za mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Fedha hizi zimegeuka kuwa miradi ya waheshimiwa madiwani. Kuna baadhi ya vikundi ni hewa. Mfano wa hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jaribu kuangalia tu kata ya hapa mjini na sio.
Ambulance.
Ambulance, Mkuu wa Mkoa, kutoka hapa kwenda Mwanza, kuna rafiki yangu mmoja alipata shida mwaka huu. Aliondoka hapa saa 5 akafika saa 9 usiku Mwanza. Aliondoka saa 5 ya usiku. Alichajiwa shilingi 300,000 kwenda Mwanza. Sasa mimi hii ikaniumiza. Hivi hii ambulance ukipewa referral kwenda Mwanza kuwaona madaktari bingwa wakutatulie shida yako, hivi ambulance ni bure au tunaishikia fedha?
Haya.
Sisi naomba nimalize samani.
Nimeshakuelewa. Twende kwenye jengo. Si umetaka kujua inalipiwa ilipiwi?
Okay. Jengo la utawala linalojengwa hapa halmashauri ya wilaya litengewa shilingi bilioni 3. Tukaanza kupewa hela ya awali bilioni 1. Tangia mwezi wa 7 mwaka huu ujenzi hauendelei, jengo limesimama. Tatizo ni manunuzi waliopewa zabuni ni watu wa nje, jengo limesimama, hasa hatujui shida ni nini.
Haya. Mkurugenzi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna swala lililoulizwa na ndugu yangu Liberatus. Kwanza linahusu wafanyabiashara kupewa tenda toka nje, kuna Keda, kuna Bruno. Swala hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwanza nitaka nitoe ufafanuzi. Kipindi tunajenga miradi ya Uviko 19 nchi nzima, kulikuwa na changamoto. Kipindi hicho tulikuwa na changamoto ya wazabuni na miradi hii ilitolewa na Mama Samia nchi nzima. Kwa hiyo kulikuwa na shida sana namna ya kupata, kwa maana watu wa kusupply. Sisi takriban kwenye wilaya yetu ya Ukerewe tulipata zaidi ya madarasa kwenye shule za sekondari kwa madarasa 155. Shule za msingi yalikuwa madarasa 12 ikiwemo na bweni, jumla madarasa 176. Katika kutangaza zabuni, katika kuhitaji tulikosa, kwa maana ya kwamba kapasiti ya watu wetu wa ndani walizidiwa na bei ilipanda juu. Mekanizmu tuliyoitumia ni kuwasiliana na watu wa viwanda akiwemo Dangote na Tanga Cement, na hao ndo walifanya jitihada kubwa za kutusaidia kuweza kumaliza hii miradi, na tulimaliza mpaka tukasevu na fedha kupitia utekelezaji wa miradi hiyo. Kwa hiyo lakini baada ya miradi hiyo kukamilika, suppliers wa ndani walikuwa wanaendelea kwenye mchanga, kwenye mawe, kila kitu na vitu vingine ikiwemo mbao na kadhalika. Lakini kwenye eneo hili wale walioweza kusupply waliweza kusupply katika level za ndani. Kwa hiyo nitaka nijibu tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba hoja aliyoieleza mhusika sio ya kweli, kwa maana ya kwamba hata wafanyabiashara wa ndani walishiriki kufanya kazi, lakini pia kutumia viwanda ilituwezesha kulingana na capacity kuweza kumaliza miradi kwa wakati, kwa sababu wale walikuwa na nguvu kubwa ya kuweza kutusaidia kuleta vifaa kwa wakati na kwa bariki ambao pia bei ilikuwa ni ndogo na ni cheap, kitu ambacho kwa watu wetu wa ndani walishindwa kufanya hivyo, kwa sababu kipindi kile simenti watu wa ndani walisema watatusupply kwa 23, lakini simenti wale waliotuuzia ilikuwa ni 20 na 500 mpaka 20 na 19 tulichukua kutoka Simba Cement. Kwa hiyo tuliweza kusupply na shughuli zote zikakamilika. Nikienda katika eneo la pili, eneo ambalo amezungumza mhusika, na hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ilikuwa ni kipindi hicho cha miradi ya Uviko 19. Kwenye sapu la mama.
Asa, hebu naomba nani niwaone. Mliosema hapana, nani mwenye ushahidi wa karatasi kwamba simenti ni bei sio hiyo? Msiende na mkumbo. Nani akisimama mimi mtu hapa aliyeguna akasema anakudanganya mkurugenzi, njoo hapa na kulinda, njoo.
Kama utajitokeza njoo, msiende na mkumbo. Yaani akijitokeza mtu tu hapa akaja anasema mkurugenzi huyo anakudanganya, bei ni hii hapa, njoo. Mnaona? Haya.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hoja iliyotolewa na mhusika katika eneo hilo kimsingi ni kwamba sio ya kweli, kwa mantiki ya kwamba wahusika katika wilaya hii wanashiriki kulingana na bei ya soko wanayolizia wenyewe, lakini pia kamati za miradi katika level ya ngazi za chini zinaangalia kulingana na mahitaji ya kuweza kukamilisha mradi. Tukienda katika hoja ile iliyozungumzwa hospitali ya wilaya Ukerewe,
Madawati haya yapo
kuna eneo la madawati ambalo limezungumzwa. Kulikuwa na shida ya supplier mmoja ambaye swala hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa lilipelekwa mahakamani, na katika shule hizo zilikuwa ni tatu. Aliweza kushika tenda katika shule ya sekondari ya Irugwa Koloneli Magembe, lakini na shule ya sekondari Chifu Rukumbuzi. Na baada ya kushindwa kukamilisha kuleta kazi hiyo, ofisi ilichukua hatua na swala hili liko mahakamani, ambapo pia katika hatua ambayo tunaendelea nazo kesi iko mahakamani, lakini kwenye maeneo yale ya msingi kuna madawati ambayo tayari yanapelekwa na halmashauri ili kurescue kwamba watoto wasiendelee kukaa chini, ambao halmashauri imeshakwisha anza kuchukua hatua. Mfano eneo la Koloneli Magembe la Chifu Rukumbuzi tumepeleka madawati 150 katika eneo hilo, lakini swala hili tulikwisha chukua hatua na liko mahakamani kwa muhusika aliyehusika, na baadhi ya watendaji waliitwa kuhojiwa TAKUKURU waliohusika kwenye eneo hili. Nikienda swala la hospitali ya wilaya ya Ukerewe halina sehemu ya kupumzikia.
hospitali.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hospitali yetu ya wilaya ya Ukerewe, eneo linalozungumzwa kwamba ni eneo ambalo sio la kupumzikia, ni kwamba lile eneo lilipangiwa mahitaji na halmashauri namna ya kulitumia, lakini kupitia ukarabati wa hospitali tunaendelea kuiboresha ili kuweka na maeneo mengine ambayo wananchi watapata sehemu ya kuweza kupumzikia kwa maana ya upana wake. Lakini kuna eneo ambalo lilishatengwa na mara nyingi wale watu wa bodaboda, wa pikipiki na wale wanaosubiria kupelekea wagonjwa chakula, kuna sehemu wanayokaa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo wanapozungumza katika hoja hii, kimsingi hii hoja ni kwamba sio kwamba eneo halipo, ila ni kwamba kuna mpango uliowekwa kwa namna ya matumizi. Kuna eneo ambalo wanapaswa watu wapike kwa maana ya chakula wanapata pale wagonjwa, kwa maana ni sehemu ambayo ilitengwa na halmashauri kupitia taratibu zake. Kwa hiyo pia hospitali kama hospitali tumetengewa milioni 900 kwa ajili ya kuiboresha, ambapo tayari na maeneo mengine yatakarabatiwa kwa ajili ya kupanua wigo zaidi wa wananchi kukaa. Sio kwamba maeneo yale hayapo kabisa, yapo, isipokuwa kwa sababu ya uhitaji mkubwa ndiyo maana serikali imeona uwezekano wa kututengea milioni 900 kwa ajili ya kuikarabati hospitali ya wilaya, lakini pia kuna milioni 239 zimeletwa kutoka serikali kuu ili kwa ajili ya kuiboresha hospitali yetu ya wilaya. Kwa maana hiyo niwatoe hofu wananchi kwamba hospitali yenu ya wilaya inaendelea kuboreshwa na serikali, na serikali inatambua mahitaji ya sasa ni makubwa, ndio maana imetenga fedha hizo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi.
Nataka niseme hivi, mkurugenzi, hili jambo ni jambo muhimu sana
Naam. Ndio.
kuwapa nafasi. Kwa mfano nyewe huku mko kisiwani, ni kweli mimi nilikuwa Dar es Salaam, nilikuwa mkuu wa mkoa, maeneo mengi watu waliagiza simenti kwa Dangote, Tanga, Twiga Cement pale Wazo, na mabati hivyo hivyo, viwanda vya MN Steel sijui alafu nani nani, kukaa na oda kubwa na nyingi sana. Linapokuja swala alilolisema kwamba hata gharama hizo na nyie mngezifuata Dar es Salaam, ni sawa tu hata ungempa mjasiriamali wa hapa. Wawezesheni watu wenu. Kwa takwimu ninaambiwa kwamba Nyie mnachokipigania hapa mna save ni shilingi 300 tu, kwa sababu simenti mkishaileta hapa ni 22,300, lakini mnawaambia walimu mje mwazichukulie hapa kwenda huko kwao, nao wana gharama. Kwa hiyo unakuta inaenda kama 2400, kwa hiyo inabaki inafika ni ile ile tu. Kwa hiyo tofauti inakuwa shilingi 300 tu, ndio mnachokipigania, lakini mnaacha ile gharama kwamba mkiwaambia waje wachukulie hapa, nao pia wanasafirisha. Kwa hiyo jambo hili endeleeni kulitafakari kwa ukubwa wake. Wawezesheni wananchi wenu wafanyabiashara walioko katika kisiwa chenu cha Ukerewe. Mnafukuza ajira kwa sababu unapowezesha watu wa hapa, mzunguko wa pesa utakuwa mkubwa Ukerewe. Mama ntilia atafaidika, bodaboda atafaidika, mzunguko wa pesa utakuwa mkubwa. Msije mkafikiria kwa numbers. Numbers una save shilingi 300 tu. 300 ndio inafanya Ukerewe msiwajali wafanyabiashara, msiwawezeshe watu. Hili liangalieni vizuri. Tumeelewana? Kwa hesabu mnapiga mnasema unajua 300 hii tungeisave. Sawa. Decision, tunasema relevant decision, yani unapo relevant cost for decision making, unaangalia vitu quantitative factor na qualitative factor. Quantitative factor unaiona una save 300, qualitative factor unaondosha ajira, unaondosha mzunguko wa pesa, sio? Unaelewa? Ndio maana nasema relevant cost for decision lazima iwe na vitu hivi, quantitative factor na qualitative factor. Ndio uzuri wa kuwa na mkuu wa mkoa ambaye anajua hesabu. La pili, swala mbunge, nafikiri umenielewa. Na mwenyekiti wa halmashauri nafikiri umenielewa. Mkiwawezesha watu wenu, hela zitabaki hapa, mzunguko wa pesa utakuja, Ukerewe itabadilika. Kijana asiye na bodaboda kesho atakuwa na bodaboda, aliyekuwa na boti ya hovyo atapata boti nzuri, pesa itazunguka hapa Ukerewe. Hii kesi ya madawati 67 mwenyekiti wa halmashauri muisimamie, itawaletea hoja za ukaguzi. Hospitali ya wilaya, hoja ya wananchi ni hoja nzito. Hatutarajii kila mmoja akaenda hospitali, lakini wameenda, basi hizo hela milioni 900, kumbe sisi tunaweza tukaboresha vitu vingi bila kufikiria hoja ya wananchi hii. Kumbe hii ni hoja, ni kero. Hata tungesemaje hospitali tumeboresha vipimo kila kitu, kumbe wao wanaitolea kasoro kwa hii. Mmepewa milioni 239, mna milioni 900, chukueni hii hoja kaifanyeni kazi, kwamba kumbe hiki kwao, hata ukaambia hapa kuna x-ray, si kuna ni yeye kero tu, hajakaa, hana sehemu ya kukaa, anaona hospitali gani hii ya wilaya. Kwa hiyo ifanyeni kazi. 10% hii kama alivyosema mkurugenzi ni kwamba serikali inaangalia fedha hizi za 10% nyingi hazilipiki. Ndio maana hoja inakuja, wale waliokopeshwa inaweza kuwa ndio vikundi feki. Kwa nini hawarejeshi? Kwa nini hamwabani? Hela izunguke. Ni akina nani hawa? Na ndio mkazo upo kwamba hela hii ilikuwa ya mzunguko, pamoja serikali inaenda kufanyia marekebisho utoaji wa mikopo hii, lakini fedha iliyopaswa kurudishwa irudishwe. Kwa hiyo simamieni, na ndio maana inakuja, kwa nini wasirejeshe kama hawa watu walipewa, sio vikundi feki au havipo? Kwa hiyo fuatilieni jambo hili. Jengo la utawala, ni kweli nakubaliana na mkurugenzi, hivi sasa maeneo mengi hela zimetoka. Pale Mwanza kuna miradi ya barabara hela imetoka. Kwa hiyo tunaongea na watu wa BOT wafungue mfumo kwa ajili ya kuwalipa wakandarasi, na hii ni sehemu yake. Lakini na nyie kama mnanidanganya ni mfumo, alafu si mtarudi tena. Mfumo si utafunguka tu nitakuja kukagua.
Tukienda eneo
Ambulance.
la ambulance, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili ofisi yangu haina taarifa na nani hiyo, ndio naisikia leo.
DMO si yuko chini yako?
Mganga mkuu yupo.
Haya, mganga mkuu,
Swala la ambulance kupeleka mgonjwa kama sera inavyohitaji, kama ni mtoto chini ya miaka 5 na mama mjamzito, anapelekwa bila kulipia. Na wale ambao wako very serious na wana uwezo, hata kama hawajatajwa kwenye sera, pia tunawapeleka bila kuchangia. Lakini kwa wale ambao wana uwezo wa kuchangia, wanahitaji kuchangia, kwa sababu hata akichangia mafuta kuna michango ambayo serikali inachangia. Kwa mfano, kuna wear and tear ya ambulance kufanya service.
wananchi hawajui hivyo vitu bwana.
Kuna michango ambayo serikali bado inachangia
Wewe and tear, najua mie tu mhasibu. Uchakavu.
uchakavu.
Sasa unashindwa kusema hivyo.
Kwa hiyo serikali bado inafanya service ya ile ambulance, lakini inalipia pia posho kwa ajili ya watumishi. Kwa hiyo wale ambao wana uwezo wa kuchangia wanachangia. Lakini hata hivyo hospitali yetu tumefanya maboresho makubwa hasa katika eneo la rufaa, ambapo sasa hivi ni rufaa chache sana zinatoka. Lakini swala ambalo amelisema,
Swala ni mambo hayo mengine. Swala ni wanataka ufafanuzi, wana ndugu zao watauguliwa, watapata dharura. Swala la kuboresha ni lingine. Je, mtu akienda pale ambulance inalipiwa hailipiwi?
wanachangia gharama za mafuta kwa wale ambao hawako kwenye sera policy ya serikali ya kuchangia, wanachangia gharama za mafuta.
Haya, RMO yupo?
Nipo mwakilishi wake.
Haya, tuambie
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama alivyofafanua hapa mganga mkuu wa halmashauri ya wilaya ya Ukerewe, kimsingi kuna makundi ambayo yamefafanuliwa kwenye sera ya afya kwamba watoto wajawazito hawa wanasafirishwa bure, lakini kwa mtu ambaye anajiweza anapaswa kuchangia gharama kidogo za uendeshaji kwa maana ya mafuta. Naomba kuwasilisha.
shilingi ngapi? Yani maana isije tu ukasema anayetoa 200,000, anatoa 500,000, anatoa 700,000, anatoa 300,000, anachangiaje?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sera haijafafanua kiwango halisi, lakini tu amesema kwamba anapaswa kuchangia, ukiondoa kwenye haya makundi maalum ambayo yameainishwa kwa mujibu wa sera.
Haya, tusikilizane basi. Kaa nani, ngoja nitatoa maelekezo. Swala la ambulance tusikilizane vizuri. Nimejiridhisha pasipo mashaka kwamba sera ipo, lakini utekelezaji wake hauko sawa, ni wa kubahatisha. Kwa hiyo ukimpata mwananchi akasema mimi na 100,000, sawa, umechangia. Ukimpata wa 200,000 sawa, ukimpata wa 300,000 sawa. Hivi vitu lazima viwe wazi kwa kilomita na ni wapi, na mwananchi anakuwa anajua. Kwa hiyo namwagiza rasi RMO mtoe mwongozo wa uchangiaji huduma hizi katika halmashauri zote katika mkoa wa Mwanza, ili mwananchi awe anajua katika kundi, mimi na mtoto chini ya miaka 5, ni mama mjamzito, si wazee wale mmewasahau. Alafu baada ya hapo mwananchi kutoka Misungwi amekimbizwa hapa, ambaye ana uwezo, itajwe ni kiasi gani, kutoka Ukerewe atajwe ni kiasi gani. Haya tukiyaacha hivi hivi, ndo tatizo la rushwa, ndo tatizo la mtu kuchukua hela zinaingia katika mfuko wake na sio katika serikali. Haya, nikushukuru sana wewe uliyetoa hoja, na wananchi nafikiri mmenielewa. Asanteni sana.